Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Hot Data 24? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunasogezeana hot ambazo 2025 zimezidi kushika nafasi kubwa sana sana sana. So baada ya tatizo kutokea kule Los Angeles au subana anaitwa Wildfire, ambako huko anapatikana mwanadada ambaye huku TZ tunamjua kwa jina la Dada wa Taifa, lakini yeye anapenda kujitambulisha hivyo na idadi kubwa ya watu tunamjua kama Mange Kimambi, ambaye of course amekuwa akitoa news nyingi sana kuweza kuhusiana na celebrity tofauti tofauti, na amekuwa akivujisha siri nyingi sana za macelebrity ambazo of course zimekuwa zikisababisha kwa brand sometimes kuweza kushuka na vitu kama hivyo. So ameweza kurejea tena baada ya baadhi ya akaunti zake pia kuweza kube blocked. Tumeweza kuliona na kuweza kushtaki pia kampuni mbalimbali kama kampuni ya Meta, ambayo hii of course imekuwa ni moja kati ya kampuni ambazo zinashughulikia sana masuala ya Instagram kutokana na investment yao ambayo ameweza kuifanya huko, na mnyama Mark Zuckerberg ndiye ambaye anashughulika kwenye hili swala kama co-founder au owner wa mchongo huu. So kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba kuna biggest issue ambayo imeweza kuibuka hapa kuhusiana na moja kati ya movie kubwa ambayo imeweza kufanywa na masuperstar kutokea hapa Afrika ambayo inaitwa Young Famous Africa, ambayo hii of course inapatikana kipande cha Netflix, ambako hapo bwana superstar kutokea hapa 255, ningemzungumzia Diamond Platnumz, ameweza kudondoka humo ndani na kuweza kufanya unyama mkali sana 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 na of course kutoa burudani ambayo ni A class, kutokana na kwamba uhalisia wa ile character ambayo ameweza kuicheza ameweza kuvaa kweli kweli, kutokana na kwamba amekuwa ni mtu ambaye ni playboy, mtoto wa Totos, na of course ameonyesha kwa asilimia kubwa sana, na kitu ambacho kinazidi kusurprise na kuweza kufanya movie hii kuzidi kuwa nzuri ni ile drama ambayo ipo kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Fantana, moja kati ya mwanadada ambaye of course amekuwa akionekana akiwapo na Diamond Platnumz anakuwa very romantic kweli kweli, na anakuwa ni mtu ambaye anamfanyia makusudi sana mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, kwa sababu alifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz miaka 2015 na kubarikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So wote wamekutana kwenye Young Famous Africa na kila mmoja ameweza kuvimba kwa upande wake, kwa sababu Zari the Boss Lady amefanikiwa kuweza kuingia na kudate mle mle ndani na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, yani kwamba character ambayo anaicheza wote wawili wakiwepo kama ni wapenzi, na Diamond Platnumz anacheza as independent, lakini ni mzee watoto. So hii imekuwa ikionekana dhahiri shahiri kwamba character yake inamuumiza sana Zuchu, kutokana na kwamba Zuchu of course hajapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye Young Famous Africa kutokana na baadhi ya vigezo, lakini na vitu mbalimbali. So huenda baada ya muda mchache mbeleni tunaweza tukaanza kumuona naye akiwepo kwenye series hizi ambazo zitakuwa zinatoka. So Mange Kimambi ameweza kutumia picha mjongeo ambazo zimekuwa zikionekana kwenye ile video ambazo of course Diamond Platnumz amekuwa akizungumza baadhi ya maneno kama vile hana mwanamke yeyote katika eneo lolote, lakini pia akazungumza pale neno jingine la kwamba anaweza kadate na wanawake watatu na wote akaweza kuwa treat the same, na akaweza kuwafanyia kila kitu kwa usawa, kitu ambacho of course direct kinamhit sana Zuchu na kuweza kumhinda kwa asilimia kubwa sana, akiona kama vile ni maneno ambayo yamekuwa ni makali kwa upande wake. So hichi ni kitu ambacho of course kimeweza ku rise up, naweza nikasema sintofahamu kubwa sana sana sana. So Mange Kimambi ni kama kumkumbusha fulani hivi Zuchu ya kwamba hiyo kitu ambayo anaigiza Diamond Platnumz huenda ikawa ni serious katika real life yake, kwa sababu tumekuwa tukiona drama nyingi ambazo ameweza kuzifanya way back, lakini pia lifestyle yake ya way back na right now pia tunazidi kuiona kwamba the way ambavyo anaishi kwamba ni mtu pia ni watoto vile vile, sio kwamba sio mtu watoto, lakini kuna vitu ambavyo anavihide ili mradi asiweze kumuumiza Zuchu. So ni swala ambalo linazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa ni gumzo kweli kweli. So mwana Hot Data 24, usiache kucomment hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.